Tarehe 1 mwezi wa 10 kila mwaka ni siku ya wazee duniani. Naam, ndivyo ilivyokuwa Tanzania. Kama nchi nyingine zilizomo duniani, ilishiriki siku hiyo kikamilifu, na wazee kupitia taasisi na vikundi mbalimbali walikutana na kujadili ajenda zinazowahusu kwa maslahi yao na wazee wajao. Tarehe 30 Septemba 2024, kupitia kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii za Chadema zilichapisha taarifa zinazosema: Baraza la Wazee Chadema BAZECHA kupitia mwenyekiti taifa Mheshimiwa Hashim Juma Issa litazungumza na Watanzania kupitia mkutano na waandishi wa habari kesho Oktoba mosi 2024 saa 5 asubuhi, makao makuu ya mabaraza Ufipa Kinondoni. Waandishi wote mnakaribishwa. Mwisho wa kunukuu. Mzee Issa katika kuzungumza siku hiyo Oktoba mosi, akiwa anamnadi mwenyekiti wa chama hicho pamoja na familia yake kushiriki katika kuwa mstari wa mbele kukemea vitendo vya utekaji pamoja na kupaza sauti za vilio vya familia za wale waliopotea na kutekwa. Ghafla mada ilibadilika. Mzee Issa alikuwa anasema, saluti kwako Mheshimiwa Mbowe. Sasa hapo ndio unajua kwamba Watanzania wote kilio chao wanaililia Chadema. Ushanifahamu eh? Chadema ndio chama pekee yake kinaweza kuwakomboa maskini, wanyonge, wasiokuwa na sauti wa kuwasemea ni Chadema. Sikiliza klipu ya Mzee Issa.
Maandamano ya juzi aliokuwa hayo. Kwa nini Mbowe alifanya maandamano? Wale waliopotelewa na watu wao, wale waliofiwa na watu wao. Cha ajabu ilikuwa wende kwa Samia, hawakwenda kwa Samia, wamekuja kwa Freeman Mbowe, wakaambia Mheshimiwa Mbowe tusaidie. Basi Mheshimiwa Mbowe, saa nitafanya press, nitafanya shafahamu, kwa sababu Watanzania wote imani yao ishawajenga kwamba hawana imani na CCM, imani yao ipo kwa Chadema. Sasa Freeman Mbowe akafanya press conference na wakaita wote wale baadhi ya watu waliofiwa na watoto wao, waliopotea watoto wao, wakaja wakaeleza masikitiko yao, wanalia machozi. Freeman Mbowe ni binadamu, sio robot yule. Akapata hisia kali, akasema kama ni hivyo basi siku tarehe 23 tutafanya maandamano ya amani ya ili kupaza sauti wa Tanzania wote wajue na dunia ijue. Oh, mnataka kutupindua. Oh, mnataka kufanya mapinduzi. Mpinduliwe na nani nyie? Nani atakupindueni? Hivi hivi Freeman Mbowe kenda pale kwenye maandamano peke yake, mara kafuatia wife wake, mara kafuatia mtoto wake wa kike tena mwali mzima. Hivi kwenye kupindua serikali mtu anakwenda na mkewe na mtoto wake? He? Ule ni ushujaa wa kupitiliza alionyesha Mbowe. Kwa hivyo tumpongezeni sana mwenyekiti wetu Mbowe kwa ushujaa kama ule. Na tuipongeze familia yake kwa kumpa full support Mheshimiwa Mbowe. Hongera sana Mheshimiwa Mbowe, saluti kwako Mheshimiwa Mbowe. Tafahamu. Sasa hapo ndo unajua kwamba Watanzania wote kilio chao wanaililia Chadema. Ushafahamu eh? Chadema ndio chama pekee yake kinaweza kuwakomboa maskini na wanyonge wasiokuwa na sauti wa kuwasemea ni Chadema. Jambo la kwanza, Mama Samia, shirikiana na Hussein Mwinyi. Wewe ni Muislamu, Hussein Mwinyi ni Muislamu, Wazanzibari sote ni Waislamu, asilimia 98. Sawa? Jambo la kwanza ni kuwapatia ajira vijana wa Kizanzibari. Wazanzibari wapo karibu watu milioni 2, zaidi ya milioni 1 ni vijana wa Kizanzibari hawana ajira. Jambo la kwanza, Hussein Mwinyi, kama we kweli ni rais wa Zanzibar, wapatie vijana. Nitakuonesha njia ya kupatia vijana ajira wa Kizanzibari. Mwaka mmoja ufiki, watoto wote milioni watapata ajira. Sasa hivi Zanzibar jiunganisheni na OIC. Nyerere hayupo, tuko peke yetu sasa hivi, tuko wenyewe, tuko Waislamu watupu sasa hivi. Hapa ndo pa kuchomoka, hapa ndo pa kujiunga na OIC. Sawa, asija kaja mwingine huko mbele safari kaja kwa balaa tena. Hapa tuko Waislamu watupu. Kikwete pale, Kassim Majaliwa pale, Alhaji Samia pale, waziri wa mambo ya nchi za nje Mahmoud Thabit Kombo Muislamu, waziri wa mambo ya ndani Hamad Masauni Muislamu, rais wa Zanzibar Muislamu. Hapo ndo pa kujiunga na OIC. Msichelewe, fanyeni haraka kabla hajaja rais mwingine Mkristo. Sasa hilo hulifanyi, hilo hulifanyi. La kwanza. La pili, Mama Samia, kati walikuwa makamu wa rais, marais wote huko nyuma, huyu Kikwete, Mkapa, Magufuli, sio Wazanzibari tutaka tujenge bandari kubwa katika visiwa vyote duniani. Mambo ya utajiri wa kisiwa ilikuwa na bandari kubwa, tujenge bandari kubwa.
Miaka minne hujasaini kujenga bandari kubwa ya Zanzibar, unatuletea punda milia. Wewe unatuonaje sisi? Kama we kweli una imani na Zanzibar na una imani na uchumi wa Zanzibar, ukasha kuunganisha Zanzibar na OIC, jenga, tia saini tu pale, bandari kubwa Mpiga Duri ianze kujengwa sasa hivi.
Baadaye zilisambaa video clip katika mitandao ya kijamii kutokana na maneno aliyozungumza, watu wakinukuu ya kwamba ameleta siasa za udini na ujamaa ambazo hayati Baba Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizikataa na kusema ya kwamba pindi zitakapokuwa katika taifa letu zitakuwa ni za kutuunganisha, lakini pia hazitakuwa na mantiki kwa taifa.
Wako viongozi wakishindwa kupata sifa, kupata kura kwa sera, kwa kusimama, wananchi tuchagueni kwa sababu mkisha kutuchagua sisi tutafanya mambo kadhaa kadhaa kadhaa, hoja, na wananchi wakawasikiliza vizuri kwa makini, wakaona naam, hawa wanafaa. Wanaposhindwa hivyo, wanatumia njia mbalimbali, na moja inaweza ikawa ukabila na nyingine inaweza ikawa dini. Wanaweza wakajaribu kupata kura kwa kutumia ukabila au wanatafuta kura kwa kutumia dini. Sasa uongozi, kutafuta uongozi kwa kutumia dini au kutumia kabila, unagawa watu. Kazi ya uongozi ni kujenga watu wawe kitu kimoja. Kazi ya uongozi haiwezi kuwa ni kutenga kuwa wana umoja wawe mbali mbali, si kazi ya uongozi. Lakini na hasa mahala ambapo bado hamjakomaa, bado mumo katika jitihada za kujenga, wakianza viongozi wa namna hiyo na tukawakubalia, tutagawanyika.
Baada ya sauti zilizopazwa kupitia njia mbalimbali, leo ametoka hadharani na kuomba radhi katika kile ambacho yeye alikisema.
Ndugu wa Tanzania, mimi naitwa Hashim Juma, mwenyekiti wa Baraza la Wazee Taifa Chadema. Ikumbukwe juzi tarehe mosi mwezi wa 10 ni siku ya kimataifa wazee duniani, na sisi huwa tunaadhimisha siku hiyo kwa kukutana wazee na tukatoa hotuba. Sasa kama kawaida, juzi tulifanya hivyo katika makao makuu yetu ya mabaraza Kinondoni Ufipa, Dar es Salaam. Sasa wakati natoa ile hotuba, hotuba ilikuwa refu inakaribia saa moja nzima hivi, lakini kwa bahati mbaya kuna sehemu moja ndogo sana, kulikuwa kuna clip moja ndogo ilikuwa inasambaa sana katika mitandao, imeonekana kama kuna baadhi ya watu ambao hawakunielewa vizuri, waliitafsiri kwa namna wanavyoona wao wenyewe. Kwa hivyo iliwakwaza baadhi ya watu. Kwa hivyo na mimi nikaiona ile clip, nikaona hoja za watu mitandaoni, nikaona basi kila mtu na uelewa wake na ufahamu wake. Kama alinifahamu hivyo, basi nichukue nafasi hii na fursa hii kuomba radhi wale wote waliokwazika na ile hiyo masuala ya udini au hiyo masuala yoyote mengine. Na waomba radhi sana wote, sikukusudia hivyo wala sikukusudia kumkwaza mtu yoyote.
Maoni ya watu kupitia page ya Chadema Tanzania kwenye mtandao wa X, ambapo video hiyo ya Mzee Issa akiomba msamaha ilichapishwa. Mmoja wao anasema mzee kaonyesha ungwana sana, huu ndio uongozi, hakuna ukamilifu, umeeleweka vyema na hili limeisha. Mwingine anasema hongera sana kwa kuwa na ujasiri wa kutoka hadharani na kusafisha hali ya hewa. Sisi binadamu na sote tuna mapungufu yetu, hakuna aliyekamilika. Tunakumbushwa kwenye maandiko matakatifu, tusamehe kama sisi tunavyosamehewa na Mungu. Mwingine anasema hata kama ameomba msamaha, lakini tumeshajua undani wa moyo wake na hawezi kubadilika. Mwingine anasema siku zote kauli ya kwanza ndiyo humaanisha au ndiyo huwa yenye maana. Mwingine anasema ungwana wa hali ya juu sana, sisi ni binadamu tunakosea, tumekusamehe mzee wangu, kila la heri katika majukumu yako katika nafasi ya uongozi. Mwingine ameandika akae pembeni huyo mzee, kwenye kati hizi kinywa chake hatuna imani nacho. Ni baadhi ya maoni ya watu na mengine mengi ambayo yameandikwa kupitia mtandao wa X baada ya chapisho hilo ambalo lilichapishwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema juu ya video hiyo ambayo akizungumza Mzee Hashim Issa.
Na wewe maoni yako ni yapi?